I think hiyo dawa ilikuwa ni antibiotic, ilikuwa inatoka kitu 34,500.
Eh.
Sasa ndio akanipigia simu, niliposhika simu akaniambia kwamba madaktari wanasema mtoto hayuko, ni kama ameaga.
We.
Mke wangu akawa sasa amepata ujauzito mwingine.
Yeah.
Mahali wa kwanza alipokufia kwa hiyo kitanda, mahali position yake, it was the same same position ya huyo mtoto wa pili kufa. Nikamwamsha bado mke wangu, nikamwambia kwamba Mungu amesema atatupatia kijana na jina yake ataitwa Prince Bright, na nikaandika chini. Akawa sasa amegongwa na hiyo shock kwa placenta, ikawa mtoto ndani ya tumbo. Watoto wanne wote ni operation, lakini sasa mtoto mmoja ndiye amesurvive kwa hawa watoto wote. Hii ni shida gani?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, mpenzi mtazamaji wa makala haya Uhalisia. Kamiti is my very good name, na ni awamu nyingine ya kuweza kusikiliza ushuhuda ambao bila shaka utaweza kudhihirisha ukuu wa Mungu. Nao mgeni ambaye niko naye hapa sio mwingine bali anafahamika kama Evangelist Joseph Dorcas, na ushuhuda wake utaona jinsi ambavyo unaweza ukapitia hali ngumu, lakini bado Mungu anakusaidia kwa njia iliyo kuu and you are even able to overcome. Why am I saying so? Because amepoteza watoto watatu, three kids, na mmoja aliaga akiwa na umri wa mwaka 1 miezi 6. Mtoto wa pili akaaga akiwa na umri wa mwaka 1 miezi 8, na mtoto wa tatu akaaga wakati akizaliwa. I mean, what happened? And again, yule ambaye yuko hai, kuna wakati ambapo aliugua sana sana sana. And now you can try to imagine umepoteza watoto watatu, then huyu ambaye yuko augue. Do you know the fear of, is this going to be the same same case? But ashukuriwe Mungu kwa sababu aliweza kumponya. Now, I mean, hebu tueleze vile ambavyo mambo yalifanyika mpaka ikafikia ndo sasa kupoteza watoto.
Niliweza kufanya harusi yangu mwaka wa 2010 na baada ya kukaa kama mwaka mmoja na kitu ndio Mungu akatujalia kuwa na mtoto wetu wa kwanza. Kwa jina alikuwa anaitwa Victory Wambui.
Ah.
Baada ya kukaa kama mwaka mmoja na miezi 6 hivi, mwanangu akaanza kuugua, na alianza kuugua tu kimchezo. Tukampeleka kwa zahanati moja ilikuwa karibu na hapo ambapo tulikuwa tunaishi. Wakati huo nilikuwa ninaishi Mombasa.
Okay.
Sasa mimi nikiwa kazini, mke wangu akaniambia kwamba mtoto amekuwa mgonjwa, na mimi nikamwelekeza ya kwamba mpeleke mtoto hapo hospitalini kisha utaniambia venye daktari amesema. Alipoenda hospitalini mtoto aliweza kutibiwa kisha akaweza kurudi nyumbani. Na baadaye akaanza sasa, nikirudi nyumbani nikaona sasa mtoto ni kama amekuwa na nafuu.
Naam.
Keshowe wakati nilipokuwa kazini tena mke wangu bado akanipigia simu akaniambia, ninaona mtoto ako dhaifu sana, kwa sababu alikuwa sasa ni mtu anatembea na nini. Sasa alikuwa mdhaifu ya kwamba kiwango hangeweza kutembea. Ndio sasa mimi nikamwambia kwamba daktari mmoja alikuwa ni jirani yetu, alikuwa pia kwa dispensary nyingine ilikuwa si mbali sana. Nikampigia simu nikamwambia mwanangu amekuwa mgonjwa sana, sasa sijui utanisaidiaje. Ndio sasa akaniambia kwamba mwambie mkeo alete mtoto hapa nimuone, aonekane na daktari tujue shida iko wapi. Ndio sasa nilipopiga simu hapo, mke wangu akachukua tukutuku haraka haraka na akaweza kumpeleka mtoto wangu. Sasa baada mimi nikiwa bado ofisini nashangaa huyo daktari akiniambia, sasa mimi nilikuwa nimeacha asubuhi mtoto ako salama, hakuwa ati na ubaya ati ni mgonjwa serious.
No.
Ndio sasa alipoenda hapo daktari akaniambia huyu mtoto ni mgonjwa sana. So ikabidi ya kwamba ameniambia nimemweka kwa ambulance, sasa mpatane na mtoto General Hospital.
Allah.
Ndio nikamwambia boss wangu sasa mwanangu amekuwa ni mgonjwa sana na analetwa sasa, kuna hospitali moja inaitwa Pandia. Sasa ndio tukaenda hapo, nikapata kweli akaonana na daktari wa watoto. Lakini sasa mtoto akaonekana bado hayuko sawa. Akatuambia nitaorganize na daktari mmoja General Hospital, mwende mpeleke mtoto hapo. Ndio first born wangu akaweza akalazwa hapo, akatibiwa tibiwa. Sasa
Na wanasema tatizo nini?
wanasema kuna blood infection.
Okay.
Sasa katika hiyo hali harakati tukawa tunasumbuka sumbuka kwa muda wa siku kama 4 hivi. Kisha siku ya 5 daktari akaniambia kuna dawa inahitajika na daktari. Mara ya kwanza waliniambia kwamba kuna vipimo vinastahili kupimwa na hawana hapo. So ikabidi sasa akatolewa damu, nikapeleka hospitali nyingine ambao ni private hospital.
Mm.
Na nikaenda nikalipa I think almost 10,500 hicho kipimo.
Mhm. Mhm.
Nikapima, na hiyo hiyo siku wakati napeleka vipimo wakawa wanasema ya kwamba kuna dawa ambayo ninastahili kuitafuta. Sasa wakati huo nilikuwa nasikia kwamba nimechoka, nasikia vibaya kwa sababu ni mwanangu wa kwanza.
Mm.
Sasa ninaona mwanangu hakuli, haongei, hafanyi kitu chochote. Nikazunguka Mombasa yote. Nasi mwingine akaniambia wacha nijaribu kwa hospitali ninazojua za marafiki zangu tuone kama hiyo dawa itapatikana. Sasa haikupatikana. Nikapigia rafiki yangu anaishi hapa Nairobi, nikamwambia kuna mtoto wangu amelazwa hospitalini na inatakikana ya kwamba kuna dawa tumetafuta hapa tumeikosa, tutafutie Nairobi kama hiyo dawa inaweza kupatikana.
Mm. No.
Hapo wakati nilipotumana pesa, I think hiyo dawa ilikuwa ni antibiotic, ilikuwa inatoka kitu 34,500.
Eh. Okay.
Sasa wakati mimi niliorganize ya kwamba dawa itatumanwa itupate Mombasa, kesho yake nikiamka asubuhi, ndio ninasikia ninapigiwa kitu saa 11 asubuhi, mke wangu anapiga simu kama amelia. Na sasa usisahau ya kwamba saa hiyo dawa imetumanwa kutoka hapa Nairobi, naenda nimelipa.
So already you have paid.
Sasa ninasubiri ya kwamba kipimo cha damu ninaenda kuchukua kwa hiyo private hospital, na dawa nimetumana Nairobi, nimetumana pesa ya kwamba ikuje kesho yake. Asubuhi na mapema saa 11 hivi ndio nikapigiwa simu na mke wangu, nikasikia ni kama analia. Nikashangaa kwani imekuwa aje.
Mhm.
Sasa ndio akanipigia simu, niliposhika simu akaniambia kwamba madaktari wanasema mtoto hayuko, ni kama ameaga.
We.
Sasa mimi sikuamini kitu kama hiyo. Nikamuita shemeji yangu, alikuwa anaishi pamoja karibu na sisi. Na kumbe naye mke wangu bado akampigia simu kwa sababu ni kama alikuwa na hofu kuniambia kwamba lile limetokea. Sasa tukaamka, akaaja akaniita kwangu, nikamwambia. Sasa ananiangalia, wacha tu tunaambiwa mtoto ni kama amezidiwa. Although mimi nilikuwa nimesikia mke wangu ni kama amesema hivyo, lakini moyoni mwangu sitaki kuamini ya kwamba hivyo amesema ni kweli.
Huku, yes. Mm.
Sasa ndio nikakimbia hospitali na nikapata ya kwamba hivyo anavyosema ni kweli.
Ni kweli.
Kumbuka ya kwamba hiyo dawa imefika, nimelipa 34,000 sijui na 500 imefika, na mtoto amekufa hiyo hiyo asubuhi.
Kaimwadhani.
Sasa ndio tukapanga mipango hapo. Alafu sasa ndio sasa ikawa sasa huyo first born amefanya nini? Akafariki.
Mm.
Alipozikwa huyo mtoto wangu wa kwanza, kwa lile kaburi ambalo alikuwa amezikwa, nilikuwa nikitoka kazini napitia hapo kila siku. Kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinaniambia bado hajafa. Sikuwa iamini.
Ile denial ya never.
Sikuamini. So anazikwa, ninaona ni kweli anazikwa, nimemuona ako kwa jeneza. Lakini kila ninapotoka kazini, ninapitia hapo usiku moja ndio nikaota nikaona ya kwamba ni kama ati mtoto wangu amefufuka, amekaa juu ya kaburi, lakini hana mtu wa kumchukua. So asubuhi na mapema kabla sijaenda kazini nikamwambia mke wangu, nimeona Victory amefufuka lakini hana mtu wa kumchukua.
Hmm.
Wacha nipite kwa lile kaburi niende nikamchukue kwa sababu amefufuka. Nikipita hapo nikapata si kweli. Bado kaburi liko vile vile. Ilinisumbua kwa muda kitambo nikubali ya kwamba mwanangu amekufa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio nikaamini kuna kitu watu ambao wanasema yanga ya kwamba jeneza dogo inakuwaga ni nzito kushinda jeneza kubwa, kwa sababu mimi niliuhisi huo uzito.
Mm-hmm. Mm-hmm. It was too much to bear.
Sasa hapo ndio nikawa ikawa sasa hapo sasa sikuelewa imeenda namna gani.
Mm.
Baada sasa ya hapo ya kukaa kitu mwaka mmoja na kitu, na ukumbuke sasa mke wangu amefanyiwa operation.
Yeah.
Baada ya mwaka na kitu kidogo, sasa ndio usiku. Sasa mimi nikawa nimefujika moyo sana. Hata siku moja nikamwambia mke wangu, mimi ni kama hatutataka watoto wengine kwa sababu ya pain ambayo mimi nilisikia.
Yeah.
Ndio hapo sasa mi usiku sasa tukakaa, lakini sasa mke wangu akawa sasa amepata ujauzito mwingine.
Yeah.
Sasa at least nikasikia ile nafuu imerudi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa huyo alikuwa amekufa na mwaka na miezi 6. Sasa mpaka alikuwa anaita mama, ananiita mimi, ukitoka kazini kwa mlango.
Sita. Yeah, yeah. The bonding was, yeah.
Ilikuwa sasa unaanza kuona ya kwamba unajua kuna furaha inakuaga hapo wakati mko na mtoto, ya kwamba ukitoka kazini unaona kuna raha yake.
Mm-hmm. The house is warm and
Sasa nikaona sasa tukienda hapo, mimi natoka kazini, tunaangalia na hivi na mke wangu. Tulilia miezi 3 kila siku. Kila siku ukitoka tu ukikuja hivi uone vitu vyake, unaanza kulia. Ukiona kale kagari kake unaanza kulia miezi 3. Sasa ndio Mungu akatujalia sasa akashika ujauzito.
mm-hmm.
Tukazaa sasa kijana. Alikuwa anaitwa naye Victor.
Mm-hmm.
Victor naye alipo katika hali ya kukua yake hana shida yoyote, hashikwi na homa.
Lakini alipofika mwaka mmoja na miezi 8, homa ikamtokea, sijui nini ikapanda, akawa joto limepanda. Vile vile nilivyokuwa nimefanya wakati ule. Sasa mamake akaniambia hasikii vizuri, bado niko kazini. Nikamwambia peleka mtoto hospitalini tujue shida iko wapi. Yaani ugonjwa ambao si kitu ambao haikuwa serious. Ndio nasi moja ambaye ni rafiki yangu nikampigia, alikuwa anafanya hiyo General Hospital, nikamwambia anaitwa Bansi, ni rafiki yetu. Nikamwambia Bansi, mwanangu amekuwa tena ni mgonjwa, ijapokuwa sijaona kama mama yake vile anavyoniambia si serious, maana mimi nikitoka nyumbani alikuwa sawa. Alipo sasa enda hospitalini, mimi nikatoka kazini nikaenda jioni hapa hospitali kumwangalia. Nikapata mtoto ako hali mahututi kabisa, mpaka sasa wameanza tena kumweka nini, oxygen. Sasa nikashangaa imekuwaje mara moja hiyo mtoto ameshikwa na nini, joto limepanda na imekuwa ni serious mpaka mtoto amewekwa nini, kwa oxygen. Sasa mimi nikawa nimechanganyikiwa. Huyu alikaa hospitali siku 4. Lakini moyoni mwangu nikawa nauliza Mungu, mimi nimekuwa nikikutumikia. Hakuna siku ambayo nimekuwa na mambo ya kando kando. Imekuwaje sasa ni hii challenge ya my generation inakuwa namna gani? Sasa baada ya siku 4, nakumbukaga siku ilikuwa ya ni Thursday ama Friday hapo. Ndio tena mtoto wangu asubuhi tukiamka, ikasemekana yule mtoto wa mwaka tena mwaka na miezi 8 amefariki asubuhi tena.
Asubuhi tena.
Tena kitu cha ajabu, my first born and second born walikufia the same hospital, the same same bed, the same same ward, the same same bed.
No.
Yani ward ni hii, hospitali ni hii, mahali wa kwanza alipokufia kwa hiyo hiyo kitanda, mahali position yake, it was the same same position ya huyo mtoto wa pili kufa. Nilisikia vibaya, na wakati huo ndio nilikuwa nimetoa nyimbo inasema Baba nitakusifu milele yote.
Kai.
Wakati tu nilisikia hizo habari nikafika hospitalini, nikasikia a very loud voice ikiniuliza, ulisema utamsifu huyo baba yako wakati milele yote, hata kwa hali kama hii unaweza kumsifu.
Woi, woi, woi.
Sasa nikirudi kazini hivi hata nikaa nashindwa ni nani nitamwambia wa kwanza. Mombasa town mahali pengine panaitagwa Mwembe Tayari. Nilijipata nimekaa hata mahali huwezi kuimagine. Nikakaa hivi kwa sababu nilikuwa ninaona giza. Nilikuwa naona kama dunia inazunguka namna hii. Sijui nianze wapi, sijui niseme nini. Mpaka moyoni mwangu nikaanza kujiuliza, kwa nini Mungu ananichukia kiwango hicho? Ya kwamba first born and second born, na nimeoa harusi takatifu, ujana wangu nimeishi maisha matakatifu, ni nini hii ambayo inanitokea?
Then the same hospital, the same ward, the same bed.
The same hospital, the same ward, bed, hapo hapo. Nakwambia Kamiti, mimi nilikuwa ninaona giza mchana.
Na utaona.
Ndio rafiki yangu mmoja akaja akaniita, Joseph. Niliamka kama ni usingizi, unastuka kama ni usingizi hivi, nikashindwa. Akaniambia ni nini unafanya hapa? Ndio ufahamu wangu sasa ukawa ni kama unanirudia. Nikaamka hivi, nikaanza sasa mambo gani haya? Nikaanza sasa kuambia familia yangu. Sasa hapo ndio watu walianza, yani baada ya nini, nikasema ya kwamba hiyo neno lilo kunikujia hata katika hali kama hiyo utamsifu Mungu, nikasema ndio. Na kwa sababu sasa tumekaa Friday, Saturday, Sunday, kesho ni Sunday. Nikasema ya kwamba wacha kwanza atazikwa, sasa tukawa tunagojea watu watoke bara wakuja Mombasa kwa sababu ya mazishi. Mimi kwa sababu ya matayarisho ya mazishi, mimi sikukosa kwenda ibada. Mimi nikaenda ibada kama kawaida.
Sunday.
Na ninaimba praise and worship. Nilitaka kumwaibisha shetani ile maneno yake aliyeniuliza ya kwamba hata kwenye hali kama hii utamsifu Mungu.
Apate jibu.
Nikaenda tu kama kawaida, nikachukua microphone pale nikaongoza sifa zangu, praise and worship vizuri. Alafu kesho yake ndio tukaenda kuzika mtoto wangu. Haikuwa ni rahisi. Sasa mpaka sasa watu wanachanganyikiwa, wale walikuwa wametoka bara wanashangaa huyu mtu amefiliwa na anarukaruka pale mbele. Lakini sikuruhusu ya kwamba mpango wa shetani uweze kunileta chini.
Ikulete chini.
Sasa baada ya kumzika huyo mwanangu wa pili, ndio sasa nikawa najiuliza maswali, kwani Mungu unanichukia kiwango gani? Moyoni mwangu nikawa na machozi mengi sana. Na hapo ndipo nikakuwa sasa nimeshikwa na depression, lakini sikuwa najua imenishika.
Yes, yeah.
Daktari huyo huyo nurse anaitwa Bansi, ni rafiki yetu mpaka wa leo. Yeye ndiye alinotice kwa sababu nilichange. Kazini siongei na watu.
Uka withdraw tu.
Kanisani sina nafasi ya watu. Nitaenda ni hudumu, immediately after the service ninaondoka.
Yaani nikawa ninaona Mungu unanichukia sana.
Mhm.
Tukaendelea hivyo hivyo. Siku moja nikiwa ninavuka feri, ndio nikasikia sauti nikauliza Mungu. Hilo swali nikalirudia sana, kwa nini Mungu unanichukia namna hiyo?
Mhm.
Ndio nikasikia sauti ikiniambia kwamba mimi ni Mungu na ninakutakia mazuri, na bado mazuri yako bado haijaja.
Mhm.
Hiyo ndio neno likaja sasa, likakuja. Nikasikia oh, inakuja. Sasa baadaye hapo tulikaa kwa muda sana sasa, mpaka mimi nikiona mtu akiwa na mtoto mchanga namhurumia.
Mhm.
Nilikuwa naona kama ni matatizo. Na bado yale maneno nilikuwa nimerudia kwa ule mwanangu wa kwanza, nikamwambia mke wangu, sasa hata sisi hatukuoana tuzae watoto.
Yeah.
Hatuna haja kwa sababu Mungu ni kama hataki tuwe na watoto.
Mhm.
Haina haja tuwe na watoto hapo. Ndio tukakaa kwa muda. Sasa hiyo kitu ikawa nimesikia vibaya, nina mahasira. Sasa hapo muda huo wa kunyamaza na Mungu kusema ya kwamba anatutakia mema, sasa ndio panatokeaga watu kama wale wakati wa Ayubu. Wakaanza kutuambia edeni kwa mganga, edeni mkachunguze kuna shida gani, edeni sijui wapi na wapi.
Aha.
Inakuwa na nguvu sana ushawishi wa watu kutoka nje.
Yes. Mhm.
Na wacha nikwambie Kamiti, hakuna kitu kibaya kama hicho, especially kama wakati umeoa mke ambaye si wa kabila la kwako.
Mhm.
Watu wanafikiri ni kabila ile nyingine.
Ni ile, yeah.
Na wakati mimi nilikuwa ninaoa, watu wa kwetu walikuwa nasema umeoa hiyo kabila, tukuje tulowe wote hapa nyumbani. Sasa hata wakawa sasa wananiambia kwamba tulikuambia kabla haujaoa.
Wewe ndũngĩigua.
Sasa angalia, angalia sasa wameanza kukula watoto wako. Sasa imagine hiyo pressure inatoka kutoka kwa watu wetu. Pressure.
Mpaka unafika mahali unaona ai.
Sasa nilikuwa ninaanza kuona na kweli huyu mtu ambaye nilioa ni kisirani.
Hai.
Sasa hapo ilinibidi sana maombi sana na Mungu ndiye akasustain mpaka my marriage, kwa sababu pressure kutoka nje na pressure kutoka kwa watu wa familia. Wengine wanatuambia habari ya kwenda kwa mganga, wengine wanakuambia tulikwambia huyu mke ambao uliyemuoa, ona sasa ile amekuletea balaa. Sasa na kitu kikaanza kuniambia, kwa sababu tayari moyoni mwangu nishaanza kuchoka. Nikaona na hawa watu wanasema ya kwamba matatizo yote yameletwa na huyu mwanamke. Sasa ndio sasa nikajikakamua, na siku moja baada ya hiyo miaka ya kuvunjika moyo na nini, sasa moyo ndio ukaanza kupona.
Mhm.
Na niwasikia sasa nilishamwambia mke wangu ya kwamba kwa hii nyumba hatutaki mtoto mwingine, wacha tukae tu.
Yeah. Juu imekuwa ni shida.
Ni shida. Nikiona mama amebeba mtoto hivi naona guy, huyu mama amejitakia tu mashida kwa sababu ya ile experience niko nayo.
Yeah.
Sasa usiku mmoja nakumbukaga ilikuwa ni saa 7:20 usiku. Nikasikia sauti ikisema ya kwamba na mimi nitampatia msichana, mtoto msichana. Na ni baada ya huyu second born kufa miaka 2 na miezi 6. Tumekaa bila mtoto, hatuna interest na mtoto, tumeamua ya kwamba hatukuona kwa sababu ya watoto. Ndio Mungu anaongea kwamba clearly nikasikia kwamba nitawabariki na mtoto na jina lake ataitwa Blessing. Nikamwamsha mke wangu, nikamwambia kwamba sasa Mungu amesema atatupatia mtoto na jina lake litaitwa Blessing.
Mtoto.
Na nikachukua kitabu huo huo usiku nikaandika. Kumbuka ya kwamba hii miaka 2 na miezi 6 ambao hatujakuwa na mtoto, hata hatutumii family planning.
Mhm.
Tumechoka, hatutaki mtoto. So akaniuliza ya kwamba sasa na muda huo wote miaka 2 na nusu hatujakuwa na mtoto, itakuwaje sasa ndio utakuwa na mtoto?
Mhm.
Nikamwambia Mungu amesema. Exactly after 1 month mke wangu tena akawa na mjamzito.
She conceived.
Mtoto akazaliwa msichana. Kugonga mwaka mmoja, birthday yake ni ya kesho ka Blessing. Gojeka na ugojeke, tumbo likaanza kufula. Akienda chooni anaenda kama green kabisa. Tumbo limefula, mtoto hanyonyi, mtoto hafanyi kitu chochote. Na ni birthday yake sasa kesho yake. Mtoto kulazwa hospitali. Mimi nilishindwa kuomba, nikaona kwa sababu nina experience ya kwanza, wa pili, huyu ni watatu.
Mm.
Nikaona sasa ile kitu inajirudia tena. Sasa nikaanza kuuliza Mungu ni neno gani?
Mm.
Sasa nikaita maombi watu wa kanisa, nikapigia marafiki zangu, mtoto imekuwa hivi, ameenda hospitalini. Nilikumbuka neno moja hivi ya kwamba ahadi ya Mungu inasimama milele.
Mhm.
Nani ameniahidia mtoto? Ni Mungu.
Yeah.
Sikumuomba mimi, sikuwa na haja na mtoto. Lakini ni yeye aliniambia kwamba nitakupatia mtoto wake.
Mtoto wa kike.
Nikamwambia Mungu, kama vile ahadi yako imesimama milele na ahadi yako ni hii ya huyu mtoto, nataka kuona ikiondoka sasa. Sikuomba kitu kingine. Nilikuwa naenda kanisani naona venye watu wanasema sasa tunataka kumwombea mtoto wa Joseph. Nimekaa kwa kiti tu namna hii, sishughuliki.
Kwa sababu nilimwambia Mungu hilo neno tu ya kwamba kama ahadi yako inasimama milele, nataka kuona hii imesimama. Si uliniambia saa 7:20 usiku, sikuwa nimeomba mtoto, ni wewe, nataka kuona inasimama. Hospitali ambayo tulikuwa tumempeleka ni ya Muislamu. Watu walipoomba siku ya tatu, ndiye akaja akanipigia simu akaniambia, usiku wa leo sikulala na nimeonyeshwa kitu kama ndoto, nimeona shida ya mtoto wako iko wapi. Kuja kwa sababu mtoto tumejaribu kumshika amekataa. Akishikwa na mtu mwingine anakataa. Mama yake akimshika anakataa. Ako na mwaka. Ndio mimi nikatoka kazini muda wa saa 6. Nikaenda nikamuinua huyo mtoto. Akiniona alikuwa anafurahia sana. Nikainua katoto mimi mwenyewe nikampeleka mpaka kwa kitanda ya theater. Nikamwekelea hapo na nikagoja. Baada ya operation kwa masaa mawili sijui matatu, ndio mtoto sasa akawa amefanyiwa operation tubu kutoka hapa mpaka huu. Ndio napeanaga testimony hiyo, ni promise ya Mungu, kwa sababu daktari aliniletea nyama kwa kachupa kama robo hivi imewekwa kwa maji. Akaniambia, Joseph, hii ndio ilikuwa inasumbua mtoto wako. Nikamuuliza ni nini hii? Akaniambia matumbo ilikuwa imeoza mpaka inatoa usaha, mtoto wa mwaka mmoja.
Ah. Sasa ameozea wapi?
Sasa mimi nashindwa matumbo imeozaje mtoto wa mwaka mmoja mpaka sasa anatoa usaha ndani. Kamiti, acha nikwambie venye huyo msichana ana survive mpaka wa leo. Siwezi kukwambia. Mtu ambaye ametolewa nyama robo na ni mtoto mchanga wa mwaka mmoja. Na nikapewa hivi, tukaambiwa itaenda kuchunguza tujue ni nini. Nyama imeoza. Alikuwa na survive namna gani? Tangu hapo huyo mtoto hakuwahi kugonjeka tena.
Kai.
Sasa ndio sasa baada ya kukaa miaka 4 na kitu, ndio sasa Mungu tena tukapata usiku bado. Mungu akaniambia kwamba nitakupatia mtoto ni kijana. Nikamwamsha bado mke wangu. Nikamwambia kwamba Mungu amesema atatupatia kijana na jina yake ataitwa Prince Bright, na nikaandika chini. Sasa mama alipokuwa anaenda katika ile hali ya kliniki venye wamama wanaendaga, hakuwa na shida yoyote. Na akaenda miezi ikakaribia, ikiwa sasa imebakisha wiki 2 peke yake. Kitu kilitokea hapo siwezi kujua ni kitu cha aina gani. Pressure ya mama ikawa imepanda mpaka 189. Kumbe wakati wako na ujauzito ameanguka mara nne. Sisi tunafikiri ni ile mtu hutele, ni pressure inamwangusha bila sisi kujua. Ndipo hapo sasa huyo mtoto wa nne akawa sasa amegongwa na hiyo shock kwa placenta, ikawa mtoto ndani ya tumbo, na sisi hatujui. Sasa mama akaniambia kwamba wamepiga mtoto, wamepiga picha, wanasema ya kwamba hawaoni moyo ukipiga.
Heartbeat.
Mimi kwa imani yangu ninawaambia kwamba hakuna kitu kama hiyo. Daktari akasema niende haraka hospitali. Mimi nikaenda zangu hospitali. Nikamwambia daktari, akaniambia saini hapa ya kwamba mtoto wako amekufia kwa tumbo, ndio sasa mke wako tena afanyiwe operation, atolewe huyo mtoto. Nikamwambia mimi siwezi kusaini mpaka kwanza atolewe, kwa sababu mimi najua mtoto wangu ako hai. Si ni Mungu aliniambia atanipatia kijana. Sasa nikamwambia mimi unless sasa akitolewa nione amekufa, tunaweza kudhibitisha ya kwamba nimemuona mwanangu amefanya aje? Mwanangu amekufa. Wacha nikwambie Kamiti, alipofanyiwa sasa ikakuwa ni kweli mtoto amekufa. Tena ni maombolezo. Haikuwa ni rahisi. Na ndio maana inaambiagwa unastahili kuomba. Yesu aliambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia kwa majaribu. So wakati umeomba sana, hata kama majaribu inakuja, inakuwa haina ile nguvu ya kukuangusha.
Yes.
Tulikuwa tumeomba sana wakati huo na mchungaji wangu, nilikuwa ninamhusisha, ananiambia tuombe, tuombe, tuombe. Watoto wanne wote ni operation, lakini sasa mtoto mmoja ndiye amesurvive kwa hawa watoto wote. Hii ni shida gani? Sasa Mungu akazidi kunifariji bado. Lile neno nilisikia mtoto wa kwanza akaniambia kwamba your best is not yet to come. Bado nikazidi sasa kusema ya kwamba kama bado Mungu naona haijakuja, nitazidi kukugojea na nitazidi kukutazama. Faraja ile ambayo inaweza kuguza moyo wa mwanadamu ni ya Mungu peke yake.
Yes.
Mungu alikuja akatusaidia, na nikasema ya kwamba ikawa sasa inakumbuka tu ile nyimbo ya kwanza, bado tafsifu Mungu milele yote. Yaani ni kama kitu ambacho kinafanywa imani yangu kupimwa. Sasa ndio baada ya hapo tukawa sasa tumefiwa na mtoto wetu wa tatu, na hospitali ikaniambia nina ruhusa wa kwenda kuzika ama wao ni waruhusu.
Yeah.
Sikutaka kujihusisha na hiyo mambo sana. Nikawaachilia sasa waende wazike.
Mm.
Na tukamalizana na hiyo maneno. Na wacha nikwambie, unaweza kuwa unavunjika moyo, lakini vitu vingine Mungu anafanyaga ili apate utukufu. Kama ushuhuda huu ninatoa kumuinua Mungu venye alitusimamia na ametupatia mtoto wa baraka.
Sure.
Hali ambayo unaipitia, wacha nikwambie, Mungu atakuja kujitukuza kwa hiyo hali ili aonekane na ijulikane ya kwamba Mungu anaweza.
Amen.
Endelea kujikaza, usiende kwa waganga.
Mm-hmm.
Umati wa watu watakwambia fanya hii, fanya vile, lakini jawabu la mwanadamu la mwisho liko na Mungu.
Mm-hmm. Hallelujah.
Endelea kumtumaini, hata kuaibisha, atasababisha siku moja utakuwa na tabasamu.
Oh yes. Oh yes. Na bado namwimbia Mungu wewe mwimbaji.
Amen. Mimi ni mwimbaji.
You can briefly mention about that as well.
Mimi ni mwimbaji, nimetoa nyimbo zangu, ziko YouTube. Ukisearch Joseph Dorcas utaziona. Nimekuwa nikiimba nyimbo ambazo ni za kushukuru Mungu. Sijawahi kutoa nyimbo ya malalamiko ama kulaani.
Mm.
Mungu alinipatia ufahamu ya kwamba niwe ninamshukuru.
Yes.
Hata nikawa kuna nyimbo moja ninasema ya kwamba umekuwa mwema kwangu.
Mm.
Baada ya hayo yote mimi sikuona shida. Niliona Mungu amekuwa mwema kwangu, maana sikuwa wazimu. Kuna watu wanatokewa na mambo, wanakuwa waenda wazimu, wanafujika moyo, wanaachana na wokovu, lakini mimi najua kwamba kusimama kwangu ni Mungu amekuwa mwema kwangu.
Mm-hmm. Mm. Amen.
Na zingine nyingi nimetoa, ukinitafuta utaniona ya kwamba tafuta Joseph Dorcas on YouTube.
On YouTube. Thank you so much. God bless you.
Amen.
Wow. Yours is a story of resilience na kuamini Mungu kwa hakika ya kwamba akiahidi atatenda.
Amen.
Na hata wakati ambapo sauti zingine zinakukujia kukwambia huyo Mungu kama bado utamsifu, wewe umesimama tu na kusema ya kwamba kama aliahidi tu mwenyewe atafanya.
Kabisa.
Na si jambo rahisi kupoteza hata wacha watatu, kupoteza even one. It is not something that is easy. That the fact that uko hapa na unaweza ukasema ikafanyika and you're strong and you have been able to overcome and your wife as well.
Ni kweli.
Sifa kwa Mungu, kwa sababu huo si mkono wa mwanadamu.
Amen. Amen.
Ati ya kwamba umepitia yote hayo and you are still serving the Lord. Huyo ni Mungu mwenyewe ambaye amekupea hiyo nguvu.
Ni kweli.
Wow. Evangelist Joseph Dorcas ambaye amepoteza watoto watatu, na umesikia vile ambavyo aliweza kupitia hali ngumu na mpaka kujiuliza na maswali mengi, mpaka anauliza Mungu, mbona wanichukia hivi? Lakini Mungu anamwambia mimi nakupenda na mazuri yako bado. Na yule mmoja ambaye alimwahidi wakati ambapo kanisa liliomba, ai, sijui kwa nini kwa hiyo testimony nimeshika hapo sana, ya kwamba wakati ambapo kanisa liliomba, Muislamu daktari alionyeshwa video akaambiwa shida ya huyu mtoto ndiyo hii. And I'm telling you, wakati ambapo aliweza kufanyiwa upasuaji, wakatoa na akamwambia kile ambacho kimekuwa kikisumbua mtoto wako ndicho hichi. Na huyo mtoto yuko hai mpaka siku ya leo. Ni Mungu ambaye anatenda na ni Mungu ambaye anaahidi na akijua atakavyotimiza. Na Mungu atusaidia kwamba tuwe watu wa imani. Wakati ambapo umesikia sauti ya Mungu imekunenea, hata wakati ambapo shetani naye anajaribu kukuonyesha kana kwamba hayo mambo yatatimia, just believe ya kwamba Mungu si mwanadamu ya kwamba akaweze kusema mambo ambayo hawezi akatimiza. Kamiti is my name.